Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asokuwa na tabia ya kuwashukuru watu hata Allah naye hamshukuru. Leo tunashukuru kwa sababu kuna ombi tuliliomba dhidi ya walimu wetu wawili, Sheikh Haidar pamoja na Sheikh Qattan. Kwa kweli wiki zilizopita walielezea hali zao halisia, na imani mliguswa kwa njia moja ama nyingine, na hata nami niliguswa, ndo maana nikachukua hatua ya mwanzo kuwaleta mbele yenu. Na wallahi wa billahi wa tallah, ningelikuwa na uwezo wa kutosheleza basi nisingewaleta mbele zenu, ningemaliza mwenyewe. Lakini niliamini kwamba hata kuwaleta mbele yenu ni sehemu ya jukumu lenu, ni sehemu ya responsibility zenu, ndo maana nikafanya hivyo. Alhamdulillah, baada ya kutoa tangazo lile, kati hapo kuna mtu mmoja, na mtu huyu ni mwanamke, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, alinitumia wastani wa 100,000 kutoka nje katika kumbukumbu yangu sahihi. Akasema hii ni kwa ajili ya Sheikh Haidar na Sheikh Qattan, kwa hiyo nitaigawa ugavi wa mara mbili. Mwenyezi Mungu akamleta mja wake ambaye mja huyu mimi binafsi alinifurahisha, kwa sababu pale ambapo shekhe wangu amekwazika na imani pataondoka pale, na hata hapa tumekaa hawajui jambo ambalo hasa tunataka tuzungumze. Nilimwambia Sheikh Haidar, nafasi yako kesho itakuwaje? Na Sheikh Qattan akanambia basi inshallah nitakuja, nikafurahi sana. Sasa leo wamekuja, lakini kuja kwao nimewaambia njoeni tushukuru. Sasa hawajui tunashukuria ile 100,000 au kuna ziada. Mimi nasema si ile 100,000, kuna ziada ambayo iliingia siku ya jana. Ile 100,000 tutaishukuria, tutaiombea dua hapa hapa, alhamdulillahi rabbil alamina. Lakini kuna mja wa Mungu, kuna mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamina. Ila nami mniombee dua. Nitakwambieni kwa nini mniombee dua. Kubeba amana sio kitu kidogo, ni kitu kizito kweli kweli.
Unaangusha watu wengi sana.
Kutokamana na kitendo hicho, jana nilikuwa kuna pahala kuna kaujenzi kanaendelea endelea, ndo maendeleo ya kibinadamu. Sasa kale kaujenzi kaja fundi jana mpaka namkunjia sura. Ambia fundi, sasa kila leo hela mambo hayaishi. Ambia bado tumepiga hesabu vibaya. Nikamwambia leo bwana sikupi hata shilingi, leo hakuna. Wacha tufanye subira inshallah. Sijakaa sawa, nimekaa hivi mara nikaona imesukumwa pesa nzuri wastani wa 1,000,000, na pengine yule fundi alitaka 500,000 600,000. Nikasema alhamdulillah, neema gani? Ikabidi ni chati, haya he wallah, hii pesa nini? Dua dawa. Ambia hiyo si yako shekhe, hiyo ya Sheikh Haidar na Sheikh Qattan. Aya we. Lakini nikafurahi, nikasema alhamdulillah. Wallahi pale pale nikajiambia hivi, Mtume maneno yake hayadondoki. Mtume anasema al-amanatu izza, al-amanatu tajribu rizqa.
Ndugu zangu popote pale mlipo, kama alivyonitambulisha kijana wangu, ndugu yangu, shekhe wangu, Shekhe Uthman Michael, kwamba naitwa Haidar. Yeye anapenda kuniita shekhe, si kwa elimu, ila kwa sababu mimi ni mtu mzima kuliko yeye. Ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kushukuru. Kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao katufanya kuwa ni wazima hai, tuko hapa kwa mara nyingine tena tukisimama katika vyombo muhimu hivi vinavyotengeneza wepesi kufikisha taarifa mbalimbali kokote kule duniani kwa idhini yake. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa hatua ya kwanza, lakini pia Napenda nichukue fursa hii kumshukuru kimsingi kabisa kijana wetu. Najua hatojisikia vibaya kumuita hivyo kijana wetu kwa sababu tumemzidi sana baadhi yetu, Bwana Uthman Michael, kwa juhudi anazozifanya. Juhudi zake hizi za kuyabeba matatizo yetu sisi na ndugu yangu Bwana Qahtan, kwanza yeye mwenyewe wakati mwingine hupunguza hata kile cha familia yake ili kutupatia sisi kukidhi haja zinazotukabili. Lakini pia sio hivyo tu, anafika mahali anaona hapana, na wengine nao wapate fadhila hizi. Alhamdulillah kwa juhudi hizo, na yeye Allah ampe kile ambacho ataona mja wake atakuwa ni mwenye furaha katika dunia hii na katika akhera inshallah. Sio hivyo tu, ndugu zangu waandishi, ndugu zangu makameramani hawa, kazi kubwa sana wanayoifanya bila kuchoka, hawajisikii vibaya wala ukakasi kuturekodi watu kama sisi, huku akifanya juhudi ya kuturipoti huko, kwa sababu wangeweza kufanya khiana yoyote tu, lakini bado wanapata moyo wa kuweza kulifanya hili na kulifikisha taarifa hizi kwenu. Tunasema alhamdulillah, na wao Allah wajaze kila la khair inshallah. Sasa basi, tupo kwa ajili ya kushukuru. Kwa nini tunashukuru? Kwanza, kushukuru ni ibada. Kushukuru ni ibada, ibada kubwa sana, na hata Allah moja kati ya sifa zake tumezoea kusema majina 99 ni Ashakur, ni mwenye kushukuriwa. Lakini pia shekhe wangu hapa Sheikh Uthman wakati anaanza mazungumzo yake ametanguliza maelezo yanayosema kwamba ikifikia mwanadamu hana tabia ya kuweza kumshukuru mwanadamu mwenzake ambaye anamuona physical katika maisha, anasaidiana naye kwa njia ya moja kwa moja, hamshukuru huyo, hampi asante huyo, si rahisi kabisa kumshukuru Allah ambaye kumfahamu kwake kunategemea na kushiba imani. Si rahisi. Lakini pia ndugu zangu, katika Qur'ani, katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 250 na 233, sehemu ya aya hizo Allah anasema hivi: nazikumbukeni zile fadhila mnazofanyiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo kuna nafasi na kuna lazima ya kushukuriana sisi viumbe kutokana na vile Allah alivyotuumba katika hali ya kutegemeana. Huyu anatoa kile, huyu anatoa hiki, maisha yaende. Sasa basi, kwa sababu hiyo wote wale ambao wanafanya juhudi ya kutusaidia sisi na familia zetu, waliotangulia mwanzo huko na wanaoendelea kufanya, na hawa waliofanya hivi karibuni, akiwemo mama yetu huyu aliyetaka tumwite mja wa Allah, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala awajaze khairi. Kama kuna matatizo yoyote ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yamekita kambi katika familia zao, basi Allah ayaondoe matatizo hayo kwa upesi zaidi, na Allah awakimbilie katika dua zao kama ambavyo wametukimbilia sisi katika matatizo na shida ambazo zinatukabili. Hatuna la kusema, bali tunamwomba Allah na nyinyi awafurahishe nafsi zenu, azifurahishe nyoyo zenu, azitengeneze shughuli zenu na ayatengeneze majambo yenu pale ambapo yanayumba, na pale yalipoimarika basi Allah aimarishe zaidi. Kwa kweli tuko na furaha kubwa. Binafsi kwa upande wangu nasema nina furaha isiyoweza kuelezeka, kwa sababu ni jambo lilokuja katika wakati ambao sikuwa naelewa vipi ni vipi, kwa sababu haya matatizo ya shule ndio wakati huu yameanza, majambo ya shule ndio kipindi hiki kipindi chake. Shule zimefungwa tarehe 8 ya mwezi huu, tarehe 9 mwezi wa kwanza zinafunguliwa. Tuko chini ya mwezi mmoja. Kwa aina ya shughuli ambazo tunazo, lakini pia mahitaji yaliyopo, sijui ingechukua muda gani kukidhi haja ya matatizo ya kishule ya wale watoto, hasa idadi nilionayo mimi ambao kimsingi ni watoto 14 jumla, na wengi kati yao wanasoma sekondari ambao uhitaji wao na mahitaji yao ni makubwa zaidi. Hivyo basi kiasi hiki ambacho kimekuja kwa nyakati hizi basi kinakwenda kuondosha, sisemi kupunguza, kinakwenda kuondoa haja za kishule za wote hawa niliowataja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumekipata katika kipindi ambacho sio cha kugombania vitu madukani. Kulikoni ukipewa Januari vitu vimepandishwa bei zaidi. Kwa hiyo ya kusemwa ni mengi, lakini kama tulivyotoa maelezo ya shukurani kupitia Qur'ani na aya inavyosema tulioisoma hapo kwamba Allah anasema yeye ndio alikutoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa mjui chochote. Lakini mbali na hapo kakujalieni nyenzo ya usikivu, neema ya kusikia na neema ya kuona na neema ya akili. Lakini neema zote hizi mmepewa, lengo kubwa la alakum tashkurun, mpate kushukuru. Hivyo kila mahali Allah ametutaka tuwe tunazishukuru neema zake, na miongoni mwa neema hizo ni kupewa waja wa Allah ambao wenyewe Allah amewatia huruma ya kuhurumia viumbe wao. Basi Allah inshallah atakuhurumieni na nyinyi.
Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allaha wa man la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuwa nasiha na kuweza kukutana nanyi au niseme ndo kufahamia kusikilizana nanyi. Baki nikisema kuonana nanyi inawezekana mkaniuliza unaona. Lakini ndugu zangu, laiti ningelikuwa ni mwepesi wa kuwa na dumui za haraka, yani machozi ya haraka, ningelikuwa na machozi ya furaha kipindi hiki, kwa sababu kama mwalimu alivyosema, aliniambia wakati anamaliza kusomesha wanafunzi wakubwa, na nukuu, akasema, samahani, pengine nimekutoa kwenye maeneo ya swala au pengine nakupigia wakati unaelekea msikitini. Nikamwambia hapana, niko darasani namaliza na wanao hapa. Akasema una fursa kesho asubuhi, kesho adhuhuri? Nikamwambia ndiyo ninayo. Akasema samahani lakini. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, ninayo. Haya, njooni, kuna kitu tuje tushukuru. Sio njooni mpate kitu, njooni kuna kitu nataka tuje tushukuru. Akili yangu ikaenda kwamba mwalimu anatuita kuja kushukuru ile amana aliyopewa ya 100,000. Hiyo ndio ilikuwa akili yangu kwa kusema la ukweli. Lakini niliyoyakuta hapa, walillahi alhamdi, kwenye nafsi yangu, naomba Sheikh Uthmani ukubali kuanzia leo. Sheikh Uthmani, wewe ni mlezi wetu. Sheikh Uthmani ni mlezi wetu kwa sababu kwanza alivyo Sheikh Uthmani, ndugu zanguni watazamaji na waandishi wa habari, naomba mfahamu hilo. Uthmani huwa anatamani kama vile ile hali yake yeye yenye nafuu itoke kwake ije kwetu sisi. Siku moja amenikuta usiku natoka kwenye shughuli hafla ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bungoni. Akaniuliza unarudije? Sijui kama atakuwa nakumbuka. Unarudije? Akasema nisikuone unatembea kwa miguu, hakikisha unapanda gari. Sasa kwanza alishanibana, maana nitaka niseme mwalimu kesho sijui, lakini aliponiambia kapande gari nikawauliza vijana, ambia hiyo ashara, nikaambia hapa tunaamka asubuhi. Basi nikavizia tu, nikamwambia hebu hakikisheni mwalimu kaondoka asije akanifuma, mbona unatembea?
Nikaonekana mimi siye, kwa sababu wakati mwingine ukipewa kanunue nguo, ukienda kununua ugali bado unawezekana ukakosa uaminifu. Ndugu zangu, ni kweli jana pia nilimwambia nina watoto, huyu hana kaunta, huyu mwingine anaandikishwa shule, alimradi tu. Akaniambia tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini nina kimoja ambacho utakipata insha Allah, hilo jingine tumwachie Mwenyezi Mungu. Walilahi alhamdi, nikajua ndio ya maisha. Jioni ananiambia hivyo, njoo Sheikh Uthmani, walilahi alhamdi, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Mungu atujalie sisi tuwe na afya pale utakapotuita, lakini ikibidi siku nyingine hata kama hatuna afya kwa hali hii, walilahi tutakuja, kwa sababu tunajua hatuitwi kimaskhara maskhara, tunaitwa kwa ajili ya Allah. Na ndio maana nikasema hapa, Allah anasema katika surati Ibrahim aya 7, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitakuzidishieni kwa lazima. Mwalimu huyu ndiye ni mtaalamu mzuri wa lugha kuliko mimi. La azidannakum, hii nuni zilizofuatana hapo maana yake ni kwamba huku kuzidishiwa ni kuzidishiwa kwa lazima, taka msitake mtazidishiwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, mama uliyetaka tukute mja wa Allah, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Na hizi amana sijui mwenzangu, lakini mi bado nayo mkononi. Watazamaji, nathibitisha ni kweli tumepewa, kwa sababu wapo pia ambao huwa wanasema huyu anakula hela za wale vipofu tu. Hakuna, si kweli. Wanapata dhambi wanaopata dhana hiyo. Lakini pia hata waandishi huwa wanatuita njooni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akasaidia mbele. Mwingine anakwambia hao bwana wanakuchukueni tu, wao wanafaidika. Hakuna, si kweli. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu mama mja wa Allah amzidishie kila la kheri, na yule ambaye pia ametupa ya mwanzo 50 50 ambayo pia tumepewa, Allah wazidishie wote kila la kheri. Lakini pia tunazidi kuwahamasisha na wengine, haina maana ya kwamba washapata matatizo yao yashakwisha. Matumbo ya kwetu sisi na matumbo ya watu tulionao hayatochukua mwezi uishe au miezi mitatu bado hii amana tu ipo. Hapana. Na maisha yenyewe yalivyo sasa hivi yanapeperusha hela kama nini. Ndugu zanguni, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Sheikh ya Uthman, usituchoke. Sisi ndio hivyo tena, sisi tumeshakuwa wa kwako Sheikh Uthman, na sisi pia ni sehemu ya vijana wako unaowalea hapa kwenye kituo chako. Usitutupe Sheikh Uthmani, pengine pia kutulea sisi inakuwa ni sababu ya hawa vijana pia nao kuleleka vizuri.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie kila la kheri, pamoja na mama zetu ambao naamini pia nao huwa wanakuhamasisha, naamini hivyo huwa wanakuhamasisha. Vipi wale wasiona, vipi Sheikh Katani, vipi Sheikh Haidar, nao mama zetu Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Kwa sababu wakati mmoja niliwahi kumwomba mtu mmoja bila kumtaja jina, mkewe akamwambia wewe naye kutoa hela kila siku. Akaniambia, nikamwambia basi madhali umekatazwa na mkeo acha. Lakini walillahi alhamdi, kila wakati mimi naamini na nashuhudia wakati mwingine hawa mama zetu wake za wa Sheikh Uthmani nao ni rahimu kweli kweli, rahimu mno, rahimu mno. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri.
Amin inshallah.
Ndugu zanguni, sisi tumeitwa kuja kushukuru, tusije tukashukuru muda ukapita sana, Lakini bado nasisitiza wale mnaotusaidia msichoke. Na wewe baba mlezi, mimi sikuiti kaka tena wala sikuiti kijana wangu. Baba mlezi unayetusaidia usichoke. Pengine hizo kesho kutwa tukamwambia jingine kubwa, basi jamani juzi tu. Ndio maisha yalivyo.
Ni kweli.
Mwenyezi Mungu inshallah awazidishie kila la kheri.
Amin.
Mama mja wa Allah, Mwenyezi Mungu akufungulie, akufanyie wepesi huko uliko, akuondolee mitihani. Nchi za watu zina mtihani, nchi za watu zina kila wakati, baadaye unakuja kusumbuliwa. Mwenyezi Mungu inshallah awazidisheni nyote mnaotusaidia, na wale ambao mko tayari kufunguka ili mtusaidie. Sisi tuna mkimpa Sheikh Uthman, na ninatamani muwe kiwe kinatangulia kufika kwake, ili atambue ya kwamba kazi anayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta majibu. Allahumma la sahala ila ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul huzna dha shita sahala. Allahumma sahilana kula mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika latif. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, aliyetoa na aliyepokea. Mwenyezi Mungu awape ziada, awafanyie wepesi. Kama kuna husda Mwenyezi Mungu aziweke mbali, kama kuna shari Mwenyezi Mungu aziweke mbali, na kama kuna kheri Mwenyezi Mungu azizidishe na azizidishe ziwe karibu insha Allah. Kama hawajaenda hija Sheikh Uthman, basi Mwenyezi Mungu jalie aende, hata basi umra ya hivi karibuni ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu mjalie, mfanyie wepesi aende, kwa sababu naamini akirudi huko dua za machozi na sisi tutakuja kuneemeka insha Allah. Birahmatika arhamar rahimin. Sallallahu.